Hallelujah. Jesus, we give you praise. We give you glory, Abba Father, this blessed morning. Even as we begin our service, welcome in the name of the Lord. Kama bado ungali kwenye nyumba, hujaanza kwenda kwa ibada, ninakualika katika jina la Yesu. Karibu kwa ibada hii. Wewe ambao unasikia ukiwa kwa nyumba, wewe ambao unasikia ukiwa kazini mwako, popote pale ulipo, taka uweze kukaribia. Kama ni watoto wanajiandaa, naomba wa mama mzazi, andaa watoto haraka haraka, waambie leo ni siku ya Jumapili, ni siku ya kwenda kwa nyumba ya Bwana. Usibaki na watoto kwa nyumba, usibaki ukiwa umekaa tu kwa nyumba. Ni wakati wa kumtafuta Bwana. Nitakuhimiza ya kwamba kuja kwa uwepo wa Bwana. Ni vizuri kuja kanisani, ni vizuri kuwa pamoja na watu wengine katika jina la Yesu. Kwa hivyo usiwache nyumbani, kuja kwa nyumba ya Bwana na Mungu atakubariki tunapoenda kuanza ibada yetu ya asubuhi ya leo. Tunakaribisha uwepo wa Bwana, tunakaribisha nguvu za Bwana, tunakaribisha malaika wa Jehova wakachukue ushukani katika maisha yetu katika jina la Yesu. Tunapoanza, ningependa tuende mbele za Bwana. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana ni asanti. Mwambie Bwana ni asanti kwa wema na fadhili zako. Mwambie Bwana ni asanti, umenivusha Bwana katika mwaka wa 2026. O Jehova, nimeikanyaga Bwana kwa sababu ya neema zako. Nimekanyaga mwaka huu kwa sababu ya upendo wako. Nimekanyaga mwaka huu kwa sababu ya fadhili zako Bwana, si kwa sababu ya masomo, si kwa sababu ya cheo, si kwa sababu ya vile najijua ama kujiweza. Bwana, imegharimu mkono wako Bwana ya kwamba tukaweze kuwa hai siku ya leo. Kuna wengi ambao walikuwa na mali, kuna wengi walikuwa wasomi, kuna wengi walikuwa na vyeo vya hali za juu, lakini hawakuweza kuona mwaka huu. Lakini wewe na mimi, Mungu ametusaidia, tumeona mwaka imeisha, tumeingia mwaka mwingine, na zaidi ya kuona mwaka tumeona pia na siku za 11 za kwanza ya mwaka wa 2026. Mwaka huu Jehova, siku 11 tumekanyaga. Enda mbele za Bwana, mwambie ni asante. Asante Bwana kwa wema na fadhili zako. Asante Bwana kwa huruma zako ambazo zimenibeba. Baba, nimeamka asubuhi nikienda kazini, nimepata barabara Jehova, nimeruka reli ya gari la moshi Bwana, mahali ambapo gari la moshi ninaweza maliza watu. Bwana, umenilinda mfalme wa ajabu. Nimeamka asubuhi na mapema Bwana, wengine tumerauka asubuhi na mapema, hata kungali bado kuna giza. Tumepita vichochoro vya hapa Mukuru kwa Reuben, lakini Bwana umenilinda. Ninakuja mbele zako tena Baba, ninarudi kusema ni asante. Narudi kusema ni asanti Bwana. Najua ni wengi umetendea Bwana, wengine Bwana wamesahau, wengine wanachukua ni kwa mzaha Bwana, lakini mimi binafsi mfalme wa ajabu nimerudi kwa uwepo wako tena Baba, niseme ni asanti Bwana. Baba, wengi Bwana wamelianza wiki hii, wengine hawajamaliza Bwana, wengine wamepata ajali Bwana, wengine wamekufa makaburi, wengine hata Bwana wamekufa na wakazikwa Bwana katika juma hili, lakini wewe mfalme wa ajabu umenilinda Bwana, umelinda maisha yangu, umehifadhi uhai wangu Jehova. Ninasema ni asanti Baba, ninasema ni asanti mfalme kwa sababu ya kunihifadhi Bwana. Ninasema ni asanti Bwana kwa sababu ya kulinda maisha yangu. Ninasema ni asanti Bwana kwa sababu ya kulinda maisha yangu Bwana. Nimeenda kazini asubuhi, nimerudi tena jioni Bwana. Nimeenda kazini, nimeshinda salama, umenilinda Bwana. Nimeshughulikia vitu mbalimbali ambazo Bwana zingeweza kuniangusha Bwana. Kuna vitu tumeshika, wengine wetu Bwana tunafanya kazi bali kuna mashini ambazo zinaweza kuumiza mtu. Tumefanya kazi mahali kuna mashini ambazo Zinaweza kukata, lakini Bwana umetuwezesha. Wengine tunafanya kwenye mahali chuma, mahali kuna moto wa hali ya juu ambaye inaweza akachoma mtu Bwana, ambaye inaweza fanya ajali Bwana, lakini Mfalme umetulinda. Tunasema ni asanti Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tunasema uhimidiwe, tunasema uinuliwe Bwana. Baba, katika juma hili Bwana umelinda wazee wetu, wengine wetu Baba tuko na waume walitoka manyumbani Bwana, wakaenda kazini Mfalme, wameenda wamefanya, wamerudi jioni. Baba umelinda waume wetu, tunasema ni asanti Baba. Baba, tunajua juma hili anaweza kuwa na mama ambaye ameanza maisha ya ujane, amepoteza mzee wiki hii, lakini Bwana mimi na wengine umelinda familia zetu, tunasema ni asanti Bwana. Umelinda wake wetu Bwana, wengine tuko na wake Bwana, wanaenda biashara za asubuhi, wanaenda biashara za kwenda na kurudi, wengine wanasafiri kwenda mbali, lakini Bwana umelinda wake wetu. Tumemaliza juma Bwana. Tumemaliza juma Bwana tukiwa na wake wetu Mfalme, tunasema ni asanti Bwana, tunasema uhimidiwe na uinuliwe. Asanti Bwana kwa kulinda jamii zetu, hata Bwana tutasahau kusema ni asanti Baba. Umelinda watoto wetu Bwana, kama wazazi Bwana tuliandaa watoto wetu asubuhi na mapema, tukawaachilia waende mashuleni. Wana wameenda shuleni Bwana, wamecheza shuleni Bwana, wamecheza na watoto wengine, wameruka, wamepanda, wameteremuka, wameshika Baba, wameenda. Umelinda watoto wetu Bwana. Tunamaliza wiki Mfalme tukiwa na watoto wetu wote, tunaweza tukahesabu kwa kwanza mpaka wa mwisho Bwana. Umelinda watoto wetu Baba, tunasema ni asanti Bwana, tunasema ni asanti Jehova kwa kulinda watoto wetu Bwana. Umenilindia watoto Baba. Baba, watoto wetu wameenda kwenye mashule mengine Jehova, watoto wameangukiwa wakaumia. Mashule zingine Bwana wametokea na mioto Jehova, ikaangamiza watoto. Watoto wengine Mfalme wamekuwa na mama maafa Bwana, wamepatwa na janga, wengine wamegonjeka wakiwa kwa mashule, lakini wewe Bwana wa mabwana umelinda watoto wetu Bwana. Tumewatuma kwenye hayo mashule, wameenda na wamerudi salama, wamerudi na mikono Jehova, wamerudi na miguu Jehova, wamerudi na macho ikiwa salama, wamerudi na mikono Bwana, bila kuwekwa plasta Jehova. Tunasema ni asanti Baba. Hata Bwana ikiwa ni wiki ya kwanza tumetuma watoto wetu mashuleni, tunakushukuru Mfalme, umelinda watoto wetu katika holiday yote ya mwezi wa 12, umeshikilia watoto wetu Bwana. Baba, tuliowacha kwa manyumba umewalinda Mfalme wa ajabu, umekinga watoto wetu Bwana wakiwa manyumbani Mfalme, na zaidi ya yote Baba umewajalia Mfalme, wamerudi kwenye mashule wakiwa wazima na wakiwa salama. Tunasema ni asanti Baba, tunasema ni asanti Mfalme, tunasema ni asanti Baba kwa kulinda watoto wetu. Hata Baba tumewarudisha mashuleni Baba wakiwa wazima, tumeshukuru Bwana, umegharamia masomo yao, umetupa pesa Bwana. Wengine Baba tumewezesha umetuwezesha Baba, tumelipa karo za watoto wetu. Wengine Bwana hata kama tumewarudisha na tungali bado hatujakamilisha, tunashukuru Jehova, maana neema imewasaidia, wamerudi manyumba mashuleni. Na Baba tunakuaminia ya kwamba utatujalia Baba, tutakamilisha hizo karo ambazo zimesalia Baba, katika jina la Yesu. Wengine wetu Jehova tuko na watoto wanaenda grade 7 Baba, tuko na watoto wanaenda grade 6 Baba, umetujalia watoto hawa Baba, tunashukuru Bwana. Tuko na wazazi Bwana ambaye walikuwa na watoto wanaingia grade 10 Baba, hata kama palikuwa na mshike mshike na hali ya kutokuelewana kueleweka, lakini Jehova, siku ya leo tunasema ni asanti Bwana, watoto wetu wamepata nafasi kwa mashule Bwana, katika shule za grade 10 Bwana, tunasema ni asanti Bwana, wamefungua milango Baba, umefungua milango Bwana Yehova, watoto wetu wakapata manafasi Bwana. Kuna wazazi Bwana walijaribu lakini wakakosa, lakini sisi Jehova umetutendea mema Bwana, kwa sababu asubuhi ya leo tunarudi kwa madhabahu haya na kusema ni asanti Baba, na kusema ni asanti Emanueli, na kusema ni asante Mfalme wa wafalme, tunasema ni asanti Bwana. Mioyo yetu imejawa na furaha, mioyo yetu imejawa na shukurani, tukiona yale yote ambayo umetutendea Bwana. Tunaweza kubaliana pamoja na mzaburi ambaye anasema, sifu Bwana, muhimidi Bwana moyo wangu na vyote vilivyo ndani yangu vikamuhimidi huyo Jehova. Baba, asubuhi ya leo ninahimidi jina lako, ninainua jina lako, ninalitakasa jina lako, ninaliheshimu jina lako, ninaliinua jina lako, jina lako takatifu, jina lako lenye uweza, jina lako lenye mamlaka, jina lako linalotawala, jina lako ambalo Bwana haliwezi likashindwa. Baba, tunasema ni asante, asante Bwana wa mabwana, hata kwa sababu ya juma iko mbele yetu. Popote pale ulipo, ninakuita shukuru Bwana, ambia Bwana ni asante kwa sababu ya juma tunaenda kuanza, tunaingia wiki ingine. Ambia Bwana enende pamoja nawe katika wiki hii tunaenda, Bwana ende pamoja nasi, Bwana tembea pamoja nasi. Tunashukuru Bwana kwa wiki ambayo iko mbele yetu. Asante kwa sababu ya Monday, asante kwa sababu ya Tuesday, asante kwa sababu ya Wednesday, asante kwa sababu ya Thursday, asante kwa sababu ya Friday, asante kwa sababu ya Saturday. Wiki hii tunaingia Jehova, tunakushukuru na mapema, tukijua Jehova umetupangia mema katika wiki tunaingia. Baba, tunashukuru Bwana kwa vyakula tutakula wiki hii. Tunakushukuru Bwana kwa vinywaji tutakunywa, tutatumia wiki hii. Tunakushukuru Bwana kwa mavazi tutavaa katika juma hii Bwana. Jehova, tunakushukuru, umeenenda mbele yetu, umetembea mbele yetu, umesimama pamoja nasi. Ndiposa asubuhi ya leo tunapoingia kwa maombi, nataka tuombe pamoja. Fungua Biblia yako, kitabu cha Zaburi 46. Tunapoingia wiki hii, tunatangaza kitabu cha Zaburi 46. Tunatangaza ili andiko likaongoze njia yetu katika wiki hii tunaingia. We are declaring Psalms chapter number 46. E Jehova, neno hili likaenende mbele yetu Bwana, kama vile mzaburi alisema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yetu Baba. Jehova, wiki hii hata ikiwa ni Sunday Bwana, tunaamini Jehova ya kwamba ili neno likawe taa ya miguu yetu tunapotembea gizani, ili neno Jehova likawe taa ya miguu yetu tunapokanyaga, ili neno Mfalme likawe taa ya miguu yetu katika jina la Yesu. Bwana, tuangazie katika juma hili Bwana, angazia njia zetu, angazia njia zetu Bwana. Wiki hii Mfalme, tunaamini ya kwamba kitabu cha Zaburi 46 Bwana itaongoza njia zetu, itatulimee mwangaza katika wiki hii Mfalme, katika jina la Yesu. Tunapoenda makazini, tunapotembea barabara za Mukuru kwa Rubena, tunaposafiri na magari, tunapofanya biashara, tunatangaza kitabu Cha Zaburi 46, Bwana, ambapo maandiko inasema Bwana ya kwamba Jehova Mungu, neno lako Jehova litakuwa ni taa ya miguu yetu Bwana. Wacha ili andiko Bwana likaongoze maisha yetu, kama vile mzaburi anasema, the Lord is our refuge and our shield, O God. Oh, the Lord is our refuge and the strength of God, a very present help in times of trouble. Angalia hilo andiko, Zaburi 46 na mstari wa kwanza inasema ya kwamba Bwana yeye ndiye kimbilio letu. Ee Jehova, wiki hii tunapoanza juma hili tunatangaza Jehova, wewe ndiye kimbilio letu kwa maisha. Jehova, wewe ndiye kimbilio letu kwa maisha. Jehova, wewe ndiye kimbilio letu tunapofanya biashara, wewe ndiye kimbilio letu tunapofanya kazi, wewe ndiye kimbilio letu. Baba, tunatangaza andiko hili Jehova, Zaburi 46 na mstari wa kwanza. Baba, katika wiki hii tunaanza kufika tarehe 18, tunatangaza Bwana ya kwamba Jehova, wewe ndiye masikani yetu, wewe ndiye jabali yetu, wewe ndiye mahala petu pa kujificha. Baba, wiki hii mfalme wa ajabu, wakati tutakumbana na lolote, tunatangaza Monday, you are our refuge, you are our strength, O God. Baba, kwa nguvu yetu katika jina la Yesu. Bwana, wewe ndiye nguvu yetu. Hatuna dawa tumebeba, hatuna irizi tunabeba, hatuna nguvu tumebeba. Ah, Jehova, wiki hii tunaanza na kutangaza wewe ndiye mahala petu pa kujificha Bwana. Tunaanza na kutangaza wewe ndiye mahala petu, wewe ndiye kimbilio letu wakati mazito yatatokea, wakati vita itainuka Baba, wewe ndiye kimbilio letu. Wakati Bwana tutakosa kuelewa, tunasema Jehova, you are our refuge, O God. You are our help, O God. You are our strength, O Jehova. Baba, wiki hii ninaomba ukanipe nguvu ya kukutumikia Bwana katika juma hii. Mfalme, nipe nguvu Jehova ya kushinda majaribu katika wiki hii Bwana. Nipe nguvu Jehova, nitembee na nguvu zako, nitembee na uweza wako, nitembee na nguvu zako, maana maandiko yako inasema ya kwamba wewe Jehova, wewe ndiye jabali, wewe ndiye kimbilio, wewe ndiye nguvu yangu Bwana, katika maisha yangu, katika ndoa yangu, katika watoto wangu, katika biashara yangu. Jehova, wewe ndiye nguvu. Ah, Jehova Mungu, sijui urithi, sijui madawa, sijui vitu vya dunia ambao wengine wamejishikia. Baba, ninajua wewe ndiye nguvu yangu Bwana. Kama nitainuka, ni wewe utaniinua. Kama nitabarikiwa, ni wewe utanibariki. Kama nitatenda, ni wewe utaniwezesha. Kama nitajenga, ni wewe utaniwezesha. Wewe ndiye nguvu yetu Bwana. Katika juma hii tunakiri na kutangaza wewe ndiye kimbilio Bwana, wewe ndiye nguvu zangu katika jina la Yesu. Na zaidi ya yote Baba, ninatangaza andiko hilo ambayo umesema Bwana, you are the present helper. Wewe ndiye msaada ambaye inapatikana wakati wa matatizo Bwana. Ah, Jehova, wiki hii ninasimama na andiko lako Zaburi 46 na mstari wa kwanza ya kwamba wewe Bwana, you are the present helper. Wewe ndiye msaada ambaye unapatikana. Ah, Jehova, Monday, wewe ndiye msaada ambaye unapatikana. Ukiangalia Tuesday, wewe ndiye msaada ambaye inapatikana. Nikikanyaga Wednesday katika juma hili Bwana, ninatangaza Baba, you are the present helper in the times of trouble. You are the present helper in the times of trouble. Ah, Jehova Bwana, wakati vita itainuka Bwana, wakati hali itakuwa vile itakuwa, ninatangaza Baba, you The present helper. Wewe ndiye msaada ambaye inapatikana. Wewe ndiye msaada ambaye inapatikana. Wewe ndiye msaada ambaye inapatikana kwa hili kanisa Baba. Ninatangaza Bwana, wewe ndiye msaada ambaye inapatikana. Baba, ni wewe ndiye msaada wangu usiku wa manane. Wewe ndiye msaada ambaye inapatikana asubuhi na mapema. Wewe ndiye msaada ambaye inapatikana saa 6 na mchana. Wewe ndiye Bwana, wewe ndiye msaada ambaye inapatikana jioni wa Bwana, jua ikitua, ninatangaza wewe ndiye msaada ambaye inapatikana. Nikitembea Bwana katikati ya kwa Rubena, wewe ndiye msaada ambaye inapatikana kwa watoto wangu Jehova. Ninatangaza wiki hii ya kwamba wewe ndiye msaada ambayo inapatikana. Natangaza kwa mke wangu akienda kwa biashara zake, wewe ndiye msaada ambaye inapatikana. Natangazia watoto wangu wakienda mashuleni, wewe ndiye msaada ambaye unapatikana. Natangazia jamii yetu, wewe ndiye msaada ambaye inapatikana. Natangazia washirika wa hili kanisa Baba, kuanzia kwa yule mdogo hadi kwa yule mkubwa, wewe ndiye msaada ambaye unapatikana. Ah, Jehova God, tunatangaza wiki hii nyayo ya miguu yetu itaongozwa na hili neno. You are the present helper in the times of trouble. You are the present helper in the times of trouble. You are the present helper in the times of trouble. Sitaogopa mabaya, sitaogopa mabaya, nikijua Jehova wewe ndiye msaada ambaye unapatikana. Sitaogopa giza, wewe ndiye msaada ambaye inapatikana. Sitaogopa mchana, wewe ndiye msaada ambaye inapatikana. Sitaogopa mitego ambaye nimetegewa, maana Jehova ninajua wewe ndiye msaada ambaye inapatikana katika hali ya kifedha, katika hali ya uchumi, katika hali ya ndoa, katika hali ya kazi. Ah, Jehova, sitaogopa mabaya, sitaogopa mabaya, sitaogopa wachawi, sitaogopa wenye nia mbaya, sitaogopa wale ambao wanaweza nitakia mabaya, maana Jehova ninajua wewe ndiye msaada ambayo inapatikana katika jina la Yesu. You are the present helper in the times of trouble. Wiki hii nataka utembee, kanyaga wiki hii, kanyaga wiki hii na ushuhuda, kanyaga wiki hii na ujasiri, kanyaga wiki hii ukijua ya kwamba huyu Baba, he is the present helper in the times of trouble. In the name of Jesus Christ, my Father Jehovah God, ninashukuru neno lako, ninakuabudu Bwana, ninalitukuza jina lako. You are the present help of God in the times of trouble, my Father. Ninapoingia na kutoka Bwana, katika kila hali ya maisha yangu Baba, sitaogopa, sitatikisika Bwana, sitakuwa na wasiwasi Bwana, hata wengine wakiamua kuniacha, hata wengine wakichoka nami, hata wengine wakirusha mikono, hata wengine wakisema haiwezekani. Baba, nina neno moja ambayo nitasimama nayo juma hili, ya kwamba wewe ndiye msaada, wewe ndiye refuge wangu, wewe ndiye nguvu zangu, wewe ndiye msaada wangu wa karibu. Baba, ninapoanza safari ya wiki ingine mpya Bwana, ninakuita nguvu zangu. Ninapoanza safari ya mwaka ingine 2026, ninakuita Baba, wewe ndiye kimbilio, wewe ndiye nguvu zangu, na zaidi ya yote Baba, wewe ndiye msaada inayopatikana Bwana. Ah, Jehova Bwana, fanyika msaada Bwana wakati nitakuhitaji. Bali wazazi wangu hawawezi wakanisaidia, bali marafiki hawawezi wakanisaidia, bali majirani hawawezi wakanisaidia, wa mahali ambapo wenye mali na hekima hawawezi wakanisaidia, mahali ambapo hata mke ninapenda hawezi Nisaidia hata mahali ambapo ndugu zangu tuliozaliwa toka tumbo moja hawawezi nisaidia. Baba, ninatangaza you are the present helper. Yehova, utanisaidia, utanisaidia Bwana. Oh Jehova, wiki hii ninaitisha msaada wako, ninaitisha msaada wako, ninaitisha msaada wako, ninaitisha msaada wa Bwana. Kila mmoja wetu enda mbele za Bwana, itisha msaada, itisha msaada, itisha msaada, itisha msaada, itisha msaada. Ah, Jehova ni msaada. Ambia Bwana nisaidie, ambia Bwana nisaidie, ambia Bwana nisaidie. Kwa kazi yangu Bwana nisaidie, kwa biashara Bwana nisaidie, kwa ndoa Bwana nisaidie. Oh Jehova nisaidie. Ah, Bwana wa mabwana nisaidie, aliyekufa na akafufuka nisaidie Bwana, nisaidie Imanueli, nisaidie Baba, nisaidie Bwana, saidia watoto wangu, saidia mke wangu, saidia kanisa hili Bwana. In the name of Jesus. Father, we thank you, Lord. We give you praise, oh God. We give you glory in the name of the Lord. Mstari wa pili wa kitabu cha Psalms 46 and verse number 2 inasema, therefore will not fear. Yes, in the name of the Lord. Though the earth, we shall not fear. Though the earth be removed, and though the mountain be carried into the midst of the sea. Ah, Jehovah Bwana, kwa sababu wiki hii nimekufanya kwa nguvu yangu, nimekufanya kwa msaada wa karibu. Ninatangaza Baba, sitaogopa katika jina la Yesu. Hata dunia ikiondolewa, hata dunia ikitikiswa, Baba ninatangaza sitaogopa katika jina la wewe, katika jina la Yesu. Nikiwa nawe Bwana sitaogopa wiki hii, nikiwa nawe Baba sitaogopa Bwana, nikiwa nawe kama msaada sitaogopa mabaya, nikiwa nawe Bwana kama mtetezi wiki hii sitaogopa. Ah, Jehova Bwana, ninatangaza pamoja na mzaburi anayesema Bwana, hata ikiwa dunia itaondolewa, hata kama dunia inaweza ondolewa, sitaogopa mabaya. Hata kama milima itasogezwa, Bwana sitaogopa. Ah, Jehova, wiki hii ninaomba ujasiri katika jina la Yesu. Ninapoishi na kutembea, popote pale ninaingia, popote pale ninaenda, popote pale nitakaa, ninatangaza ujasiri, nikitangaza ya kwamba sitaogopa, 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 sitaogopa katika jina la Yesu. Naomba wiki hii inapoanza, tangaza na useme, Bwana niondolee uoga aina yoyote. Ambia Bwana niondolee uoga. Ah, nakataa uoga, nakataa uoga, nakataa uoga, nakataa uoga. Ninapokanyaga wiki ya pili ya mwezi wa kwanza, ninakataa uoga katika jina la Yesu. Ninapotembea, iwe ni usiku na iwe mchana, ninakataa uoga katika jina la Yesu. Ninatangazia moto Jumapili ya leo, tunapoongozwa na kitabu cha Zaburi 46 na mstari wa 2, kataa uoga katika jina la Yesu. Bwana, siku ya leo ninavunja vunja minyororo yote ya uoga katika maisha yangu, ninavunja vunja kila nguvu ya uoga katika maisha yangu katika jina la Yesu. Ninatangaza kwa neema, sitaogopa mabaya, sitaogopa mabaya, sitaogopa mabaya. Kama vile mzaburi anasema ya kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Nijapopita kwenye uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Bwana, wiki hii natangaza sitaogopa mabaya inayorushwa na wachawi na waganga, sitaogopa mabaya inayorushwa na watu walio kwenye vijiji. Natangaza Baba, sitaogopa mabaya katika jina la Yesu. Bwana, siku ya leo ninavunja vunja minyororo ya uoga katika jina la Yesu, katika imani, katika maeneo ya kiroho ninavunja vunja minyororo.
Roho ya uoga katika jina la Yesu. Sitaogopa mabaya, sitaogopa mabaya, sitaogopa mabaya, sitaogopa mabaya. Bwana, ninatangaza neno lako ya kwamba kila chemichemi, kila sababu Bwana, misingi yoyote ya uoga ndani ya maisha yangu Bwana, kuogopa kesho, kuogopa wanadamu, kuogopa wanaweza kumaliza mwili lakini hawezi maliza roho, ninatangaza sitaogopa, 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 sitaogopa. Yes, in the name of the Lord, sitaogopa mabaya. In the name of Jesus Christ, sitaogopa mabaya. In the name of the Lord. Bwana, ninakataa kuogopa uoga, kuogopa kifo, kuogopa magonjwa, kuogopa hasara, kuogopa kuchekwa. Baba, ninakataa kila aina ya uoga, hata katika huduma ninakataa uoga. Sitaogopa Baba, wewe ndio umenipanda, umenileta kwa Rubena. Baba, sitaogopa katika jina la Yesu, hata kama itakuwaje Baba, ninakataa, sitaogopa mabaya. Jehova, wewe ambaye umenielekeza ukanileta mara hapa, hata kama sijui mbele iko namna gani, hata kama sijui yale yanangoja kesho yangu, kuna neno ninatangaza pamoja na mzaburi, I will fear not, sitaogopa Bwana, hata kama dunia inaweza ikaondolewa, hata kama milima inaweza tikiswa, Baba, ninatangaza sitaogopa in the name of the Lord. Hata mahali ambapo sijaikanyaga tena, hata mahali ambapo panasemekana ni hatari, Jehova, leo maana nimekufanya kimbilio langu Bwana, nimekufanya Bwana, wewe ndiye refuge wangu, wewe ndiye maskani yangu, mahali ambapo ninajificha Bwana. Jehova, wiki hii ambia Bwana nakataa uoga. Inua tu mikono yako mwambie Bwana, niondolee uoga ya kila aina, niondolee uoga ya kila aina, niondolee uoga, niondolee uoga, niondolee uoga. Kuna vita tunapigana asubuhi ya leo, katika Jumapili ya leo, tunapojiandaa kwa wiki ingine. Pambana na uoga, pambana na uoga, pambana na uoga, pambana na uoga, pambana na kila aina ya uoga. Baba, sitaogopa wachawi, sitaogopa midomo ya wanadamu, sitaogopa mabaya. Jehova, siku ya leo ninatangaza pamoja na Mwibrania aliyesema Bwana ni msaidizi wangu, the Lord is my helper, I will fear no one. What can a man do to me? In the name of the Lord, my Father, this morning I declare, Jehovah, you are my helper. I will fear no man. What can a man do to me? I will fear no one. I will fear no power. I will fear no authority. I will fear no one, because God, you are my helper. Katika jina la Yesu, Bwana, wiki hii nakataa kila aina ya uoga, uoga wanawakiza, uoga wa wanyama wadogo, uoga wa wanyama wakubwa, uoga wa majina ya wanadamu. I declare this morning, my Father Jehovah, oh Jehovah God, pamoja na mzaburi Jehova, ya kwamba though the mountains, though the earth be moved, though the earth be moved, in the mountain be moved, to the midst of the sea, I will not fear God. In the name of the Lord. Unaposema Bwana kuondolee uoga, ambia Bwana nipe imani. Jehova, niongeze imani. Hii ni wiki ya kuambia Bwana niongeze imani Jehova, mambo yako vile yalivyo, wenda inawezekana sielewi vile yatakuwa pale mbele, lakini Baba ninaomba nijaze na ujasiri na unijaze na imani. Tunaanza safari ya wiki ingine, haujui ile iko mbele yako, hawezi jua kile kinakungoja, hawezi jua yale wamepanga, hawezi jua yale adui amepanga, hawezi jua ile jehanamu imepanga, lakini natangaza asubuhi ya leo, Bwana nijaze na ujasiri na unijaze na imani katika jina la Yesu. Aomba wiki hii, ambia Bwana Nijaze na ujasiri na imani, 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 ujasiri na imani. Ah, Jehova Bwana wa mabwana, nijaze na ujasiri na imani katika jina la Yesu. Ah, Jehovah God, fill me with courage and faith in the name of the Lord as I face any mountain, as I face any challenge. Oh my Father, fill me with courage and confidence, oh God, and my Father, my faith. Niongeze imani Bwana katika jina la Yesu. Naomba hii mwaka tunapoanza, ambia Bwana nijaze na imani, nijaze na imani, nijaze na imani Bwana, nijaze na imani, nijaze na imani. Kama vile wanafunzi wa Yesu waliomba wakasema, Bwana tuongeze imani Bwana. Ah, Jehova, wiki hii niongeze imani. Father, increase my faith. Ongeza imani yangu Jehova, niongeze imani Baba. Baba, imani yangu isipungue Bwana. Najua milima ni mengi mbele yangu, najua matatizo yako mahali Bwana, lakini Jehova ninaomba uniongeze imani katika jina la Yesu. Niongeze imani Bwana wa mabwana, niongeze imani Mfalme katika jina la Yesu. Father, increase my faith in the name of the Lord. Kama vile umenipanda hapa Mukuru kwa Reuben. Father, increase our faith. Tunakataa, tutaogopa. Haijalishi vile hali inaonekana na macho ya kawaida, haijalishi kile kinaonekana kinaendelea, haijalishi kile walimwengu wanasema, haijalishi kile marafiki wanasema, haijalishi vile tunajua Bwana, lakini Bwana, wiki hii ninaomba utuinulie viwango vya imani katika jina la Yesu. Inua viwango vya imani, inua viwango vya imani, inua viwango vya imani. Naombea washirika wetu Bwana, wale ambao wamejiunga nasi, inua viwango vya imani Baba. Tusiangalie kwa mwili, tusiangalie na macho ya kawaida, tusiangalie na mwili Baba, tuinulie viwango vya imani. Naombea mke wangu Jehova, tunapotumika pamoja katika madhabahu haya Bwana, ukauinulie viwango vya imani katika jina la Yesu. Bwana, tusipungukiwe kwa imani kama vile Petero Bwana alipokuwa anatembea juu ya maji akaanza kuangalia maji, na Biblia inasema ya kwamba akaanza kuzama Bwana, kwa sababu alipungukiwa na imani. Yesu akamuuliza, kwa nini ulikuwa na shaka? Ah, Baba, wiki hii tunapokanyaga maji Bwana tusaidie, tusiwe na shaka Baba, tuondolee kila doubt Bwana, utuongeze imani in the name of Jesus Christ. Father, increase our faith. Naomba hata wewe mwenyewe jiombe tu. Ambia Bwana niongeze imani. Bwana, najua makaratasi za shule zinasema vile zinasema. Baba, najua watu wa kwetu wanasema vile wanasema. Baba, najua marafiki wanaongea yale wameongea. Baba, ninajua Kenya hali ya uchumi Baba inaongea vile inaongea, lakini mfalme wa mbinguni, asubuhi ya leo ninaomba Bwana niongeze imani katika jina la Yesu. Baba, najua biashara ziko chini, najua wateja Baba wako chini, najua watu wanunui vizuri, lakini Baba ninaomba uniongeze imani ninapofanya hii biashara. Bwana nisikufe moyo, Bwana nisikate tamaa, Bwana nisichoke, niongeze imani Bwana. Nilifungua hii biashara nikiwa na imani Bwana, nilifungua hii biashara, hakuna mteja tulisikizana naye atakuja kununua maziwa, hakuna mteja tulisikizana naye atakuja kununua sukari, hakuna mteja niliongea naye atakuja kununua kile nauza. Lakini Bwana wa majeshi, uliongoza dada huyo, uliongoza ndugu huyo, akafungua hii biashara. Baba, ninaomba sasa ukaongeze imani katika jina la Yesu. Bwana, nilipokanyaga hii kanisa mara ya kwanza Jehova, nilipoona hii nyumba Bwana, hakuna mtu tulisemezana, hakuna mtu aliniahidi ya kwamba nitasimama nawe, lakini Baba nilikanyaga kwa imani. Ah, Jehova, ninatangaza ukaniongeze imani katika jina la Yesu, ukaniongeze Imani ya kukutumikia hapa kwa Ruben Jehova, pamoja na changamoto zake, pamoja na yale yatainuka. Baba, ninainua ombi mbele yako, uniinulie imani, uniinulie imani. May you raise my faith. Niongeze imani Jehova ya kukutumainia Bwana, kama vile Abrahamu alikutumainia Bwana, hata kama angelikuwa na mtoto ukamwambia yeye ni baba wa mataifa, lakini Abrahamu akakuamini. Na Biblia inasema Bwana kwa kitabu cha Warumi 8 ya kwamba huyo Abrahamu Bwana hakuyumba yumba kwa imani. Ah, Jehova, mwaka huu ninajiombea Bwana nisiyumba yumbe kwa imani. Bwana, ninapokutumikia nisiyumbe yumbe kwa imani, hata kama mawimbi yatatoka, hata kama misukosuko yatatokea, Baba ninajiombea nisipungukiwe kwa imani, nisipungukiwe kwa imani, nisipungukiwe kwa imani, nisipungukiwe kwa imani. Wakati pesa inaweza tosha, inaweza kosa kutosha, Baba nisaidie nisipungukiwe na imani. Wakati patakuwa na maswali ambayo sina majibu, Baba ninaomba nisipungukiwe kwa imani, nisiyumbe yumbe kwa imani. Baba ninajiombea, imarisha imani yangu, imarisha imani yangu, hata wale washirika Bwana ambaye utawaleta mara hapa, ndugu yangu Jose na John na wale wengine wote, mke wangu na watoto, dada wa mama wamejiunga nasi, Bwana ninawaombea, imarisha imani yao katika jina la Yesu. Maana mzaburi anasema hata kama milima itaondolewa, hata kama dunia itaondoka na bahari itaenda kwenye ziwa, hata kama milima Bwana yatang'oka yaende katikati ya bahari, Baba hatutaogopa. Bwana, wiki hii ninaomba kwa jina la Yesu, uniondolee kila aina ya uoga katika jina la Yesu. Sitaogopa maneno ya watu, sitaogopa maneno ya marafiki, sitaogopa maneno ya watu wa kwetu, sitaogopa maneno ya watu ambayo walianza na wakashindwa, sitaogopa na watu ambayo walikata tamaa, sitaogopa kwa maneno ya wale ambao Bwana wanaona na macho ya mwili. Baba, ninakataa uoga, na ninapokataa uoga mwaka huu, ninaomba mfalme wa ajabu ukaniongeze imani katika jina la Yesu. Tukiwa tu pale, taka tusome mstari wa 4. Kumbuka tunaanza tu na maombi, hii ni intercession. Tutaanza ibada in a short while, lakini vizuri kwanza tuanze na maombezi. Mstari wa 4 inasema ya kwamba pana mto ambaye inasema kwa Kiswahili, inasema kwa Kiswahili hivi ya kwamba maji, inasema ya kwamba kuna mto, mstari, kuna mto vijito vyake vyaifurahisha mji wa Mungu. Kuna mto ambayo vijito vyake vyaifurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani yake aliye juu. Ya kwamba kuna mto ya kukuja kufurahisha mji. Baba, I pray in the name of the Lord, may the river of joy even flow in my life. Baba, katika jina la Yesu, wacha pakatokee na mto ambaye itauisha moyo wangu, itafurahisha moyo wangu Bwana. Naombea juma hili ninakanyaga, Bwana nitumie mto, wacha pakatokee na mto Bwana, itafariji moyo wangu. Wacha pakatokee na mto Bwana, italeta amani moyoni mwangu. Wacha pakatokee na mto Bwana, italeta faraja kwa maisha yangu. Natangaza Bwana asubuhi ya leo ya kwamba wiki hii ninapokanyaga Bwana, kuna mto umeandaa. Wacha Baba nikaone kutana na hiyo mto. Wacha hiyo mto Jehova ikafurike Bwana, ikapite kwa maisha yangu, hata mto ambayo inaleta furaha Bwana. Jehova, redeem, revive me Jehovah God. Uisha moyo wangu mwaka huu Jehova. Wacha Baba kuanzia Januari hata kufika Disemba Bwana, wacha pakawe na mto ya kunifurahisha. Wacha pakawe na mto wa kuleta furaha katika maisha yangu Jehova. Wacha pakawe na mto wa kuleta furaha katika ndoa yangu Jehova. Wacha pakawe na mto wa kuleta furaha katika biashara yangu Bwana.
Wacha pakawe na mto wa kuleta furaha katika huduma hii, mfalme wa ajabu. Baba, umesema ya kwamba kuna mto ambayo inafanya mji ifurahie. Baba, ninaomba hiyo mto ikamwagike kwa maisha yangu. Ninaomba ya kwamba hiyo mto ikapite kwa maisha yangu wiki hii katika jina la Yesu. Bwana, tunapoenda kuomba Baba, tunaomba pia mfalme wa ajabu, tunafunga kila mto ambayo inaweza nena mabaya, tunafunga kila mto inayeweza leta huzuni katika maisha yetu Bwana. Tunafunga mto ambayo inaweza leta habari mbaya, ninazuia hiyo mto Bwana isipite kwa maisha yangu wiki hii. Wao Jehova, mto ambayo imebeba mabaya, Jehova ninaizuia isipite kwa maisha yangu. Wapendwa, asubuhi ya leo katika maombezi haya asubuhi, ningependa uombe Baba, kama kuna mto yoyote inaleta hasara, Bwana izuie katika jina la Yesu. Kama kuna mto ambayo imebeba habari mbaya, Bwana aizuie katika jina la Yesu. Kama kuna mto ambayo itaniletea habari za magonjwa, Bwana hiyo mto Jehova ukaizuie Baba katika jina la Yesu. Maana wiki hii na Januari hii natangaza Baba, pakatokee na mto ambayo vijito vyake Baba vitaleta amani kwa maisha yangu Baba, pakatokee na vijito ama italeta amani na upendo kwa maisha yangu Bwana. Vijito vya uchungu Baba visitokee katika maisha yangu, vijito vya kunifanya nijute Baba zisipatikane katika maisha yangu, vijito vya kuniletea machungu Bwana ukayazuie katika jina la Yesu. Vijito vya kunifanya nilie mwaka wa 2026 Bwana uzizuie katika jina la Yesu. Baba, tunakuaminia. Kitabu cha Zaburi 46 and verse number 6 Bwana, ambaye maandiko inasema kuna mto ambayo vijito vyake vinaleta furaha, vijito vyake vinauisha maisha. Baba, hizo ndo mito ambayo, hizo ndo vijito ambavyo ninaomba zitokee kwa maisha yangu Baba. Ninakataa habari mbaya katika jina la Yesu. Nakataa habari za vifo, nakataa habari ya mabaya, habari ya kazi kuharibika, ninakataa wiki hii katika jina la Yesu. Naombea washirika wa hili kanisa Bwana wakapokee habari njema Bwana. Wiki tunakanyaga, tunatangaza ni wiki ya habari njema Bwana. Makazini mwetu Baba, tupatane na habari njema. Kwa ndoa zetu Bwana, tupatane na habari njema. Kwa maisha yetu Bwana, tupatane na habari njema. In the name of the Lord. Baba, ninakuaminia. Good news is my portion katika jina la Yesu. Baba, ninaamurisha wiki hii, ninaamurisha wiki hii tangia kesho Monday, tangia Tuesday Bwana, Wednesday, Thursday na hata Friday Bwana, nina command wiki hii iniletee habari njema. Nina command wiki hii iniletee habari njema. Nina command wiki hii iniletee habari njema. Ninaamrisha simu yangu isikie neno la Bwana. Ninatangaza hii simu itaniletea habari njema Baba. Wiki hii Bwana, ninatangazia simu yangu, nitapokea simu za kuleta habari nzuri katika jina la Yesu. Natangazia barua zote ambazo nitatumia wiki hii zikawe ni barua za habari njema katika jina la Yesu. I command this week ilete habari njema, na command Januari ilete habari njema. Baba, ninafunga habari yoyote mbaya katika jina la Yesu. Ripoti ya magonjwa ninakataa katika jina la Yesu. Ripoti ya kwamba kuna janga imetokea kwa wazazi wangu, kwa ndugu zangu, kwa dada zangu, kwa marafiki Baba, kila habari mbaya ninakataa. In the name of the Lord, I refuse every bad news in the name of the Lord. Enda mbele za Bwana, tangaza na Mimi na useme, ninakataa habari mbaya katika jina la Yesu. Nakataa habari mbaya in the name of the Lord. Kama vile maandiko inasema ya kwamba kuna mto ambayo inaleta furaha. Baba, ninafungulia mto wa kuleta furaha hata juu ya maisha yangu, kwa biashara yangu Bwana, ninafungua mto ya kuleta habari njema in the name of the Lord. Bwana, ninakataa habari mbaya hata kwa hili kanisa Baba. We shall not receive bad news in the name of the Lord. I declare decree the year 2026, oh God. Bwana, fuatilia andiko lako Zaburi 46 na mstari wa 4 Bwana, ambapo umesema Bwana, kuna mji ambayo inaleta kufurahisha mji, kuna mto ambayo inabeba habari njema. Baba, ninakuaminia hiyo mto ikaipite kwa maisha yangu mwaka huu. Hiyo ndio mto Baba, ibubujishe moyo wangu katika jina la Yesu. Hata kwa huduma Baba, ninapofanya kazi yako Mfalme, ninatangaza wa Zaburi 46 na mstari wa 4 Bwana, there is a river. Oh, in the name of the Lord, there is a river that make the city glad. Oh, Jehovah God, may that river even flow in my life. May that river flow in this ministry, God, in the name of the Lord. May that river flow in our families, oh God. May that river flow in every area of my life, in the name of the Lord. May that river flow in our lives, in the name of Jesus. Father, we thank you. Father, we bless you. Father, we glorify your name in the name of Jesus. Bwana, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, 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 kuna kama wewe, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, kuna kama wewe, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana,
Hakuna
kama wewe, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana,
hakuna kama wewe,
E Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, na kama wewe, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana.
Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe,
We Bwana wa mabwana,
hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
We nishike mkono Bwana,
Nishike mkono,
ono nishike mkono na nishike Oh Bwana, nishike mkono Bwana,
Bwana, nishike mkono, nishike
mkono, nishike mkono na
mkono Bwana, nishike mkono,
Oh Bwana, nishike mkono Bwana, mkono, nishike mkono
nishike mkono Bwana,
Maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu, tawala ewe Bwana.
Oh, tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana.
Na tawala maisha